BASATA, nashukuru kuwaona hapa. Ya, nimeanza kuwasalimia na nijua vitu ambavyo naongeaga. Kwa hiyo ni mtego ndugu zangu, lakini ni wasikivu. Kama hamjamfungia Mwana FA nyimbo yake ile alisema pesa sio matako. Na yuko hai mpaka sasa hivi. Naamini na mimi mtaniangalia kwa jicho lenu zuri, kiongozi wangu. Ya, Mheshimiwa Mwana FA, yaani ni ngumu ndugu yangu, ulitabiri vizuri ile neno. Ya, sio kwamba kila mtu anazo. Lakini haya makali yapo tu ndugu yangu. Hatuna shida nayo. Na mwaka jana niliona taarifa habari serikali nyinyi wenyewe mlitangaza, alikuwa ni nani yule, ni makamu wa rais. Alisema kuanzia leo anatukataza sisi vijana tusipende mashangazi. Ya, ile taarifa nilipokea kwa moyo mdogo sana mheshimiwa. Ya, sisi wengine tulivukaga kutembea na mabinti wa 2000 tunadili na mashangazi. Ya, na uzuri wa mashangazi ulipata ambayo ni mjane. Kwa vizuri sana. Hao mabinti hao wadogo wadogo wanatusumbua, sisi tuko vizuri. Na tunaambiwa hapo kuna tuzo baadaye. Kwa hiyo hapa tunakuja kama kujinadi. Kwa Kiswahili cha kawaida tunakuja kujiuza. Ya, yani hilo neno kujinadi wamelificha tu, lakini sisi tumejiuza. Naona wenzangu wamepita hapa wamejiuza wengi, ni zamu yangu sasa. Ya, kwa hiyo niangalie kwa jicho la tatu kama nafaa kwa matumizi yako ndugu yangu. Ya, lakini uwe makini sana, maana unaweza ukanichukua kwa matumizi lakini mimi nikakutumia wewe. Maana sisi wengine tumekomaa. Ya, na napozungumzia mashangazi watu wanajua akasema oh, anatania shauri yako. Hapo mashangazi wa sasa hivi sio kwamba ni wa miaka ya nyuma. Sasa hivi hata ninyi wa 98 nyinyi ni mashangazi pia. Miaka inaenda sana sasa hivi ndugu zangu. Zamani mashangazi anaanzia 87 huko, lakini sasa hivi nyinyi wa 98, 95 mmeshaenda. Ya, nilipataga lishangazi limoja linakaa Kimara jamani. Lishangazi alikuwa na pumu yule. Shangazi anauma miguu inawaka moto. Ya mashangazi mengine mimi najua namtumia, kumbe naye ananitumia mimi. Ya, nilipata tabu sana. Hapo mnafurahia ujinga nyinyi. Kuna viongozi hapa jamani, hapo jisitirini basi. Mwana FA yetu ndio mtukopesha hela sisi. Kweli. Samahani sana. Serikali inakopesha hela wasanii. Wasanii ndio sisi. Asante. Ila Sinza leo itakoma. Tengile. Nashukuru ndugu yangu. Asante. Angekuwepo Venance hapa ningempa 10,000. Tuliendaga kufanya show sehemu na Venance, corporate event. Tukafika pale eti akaanza kuchekesha, akaanza kujitambulisha eti jamani naitwa Venance, mimi nimetokea familia ya kimaskini. Nikamwambia Venance, hata usijitambulisha unaonekana tu. Pumbavu yule. Ya, kwa hiyo ile nawasimulia kisa kidogo hiki kwa sababu ya muda. Ile shangazi ilikuwa na pumu, mimi nilikuwa sijui. Sasa mimi katika harakati zangu napeleka moto, mtu anahema. Mimi nikajua ni juhudi zangu. Nikajua ni juhudi zangu bwana, kumbe mtu anapumu. Baadaye tumemaliza tena akasema wewe mtoto nilitaka kujua mimi ni mama yako. Nikasema jamani. Ila uzinzi. Tunapitia mengi, usinione hivi. Ya, nilikuwa sina hela kipindi cha nyuma huko. Mimi naongeaga ukweli kwa sababu najua mbinguni sitoboi. Mimi shai kununuaga na watu Sinza huko. Niko vizuri na ukiwa mgeni Sinza barabara kujifunzia kununua ni hapa katikati ya mall. Ukienda kwa Makijuisi kule umeisha ndugu yangu. Wana bei wale, sijui wanatoa watu confidence. Safi. Nikiongelea umalaya mnanipa hela. Ila watu hawapendi maendeleo kabisa. Sawa. Naomba nikucheleweshe makabila. Nashukuru sana ndugu yangu. Safi. Asante ndugu yangu. Leo nitaenda barabara mpya ile wanione ninazo. Sasa aha, asante. Rais wa Ila vijana kajikatia hapa hapa. Nashukuru sana. Alafu najua jamani maisha haya. Rais, mimi mwenyewe shabiki wa Yanga, usinione hivi. Mimi rafiki yangu ni na nilidiki wa pili. Nashindana kwa nikifungwa Yanga natia huruma kama mimi ndo mdhamini. Ya, naomba nimuite ndugu yangu kwa sababu ya muda awasalimie hapa. Anaitwa mtoto wa Kilasa Sukari hapa.